Tabasamu kabisa hivi. Hebu tuambie Mungu amekufanyia nini bwana?
Bwana asifiwe.
Huyu alikuwa hospitali ya Morogoro jana, dada yake alimpandisha gari jana akamleta hapa kwenye maombi na sasa amefunguliwa pia.
Bwana asifiwe. Kwa jina naitwa Joseph Mtweve, natokea mkoa wa Morogoro, ila kazi nafanyia kituo kimoja kinaitwa Mvua. Nilianza kuumwa juzi nikiwa kazini. Nilianza kuumwa juzi nikiwa kazini asubuhi. Nilipokuwa nimepanda tu gari, kushuka kwenye gari nikadondoka tu chini. Baada ya kudondoka chini, nikawa nimeishiwa nguvu kabisa, sina nguvu. Ikabidi nitulie nilale pale pale. Baada ya kulala pale, nikatoka, nikapata nguvu, nikatoka. Nikarudi nyumbani.
Kuja karibu
Nikachukua pikipiki, ikanipeleka hadi nyumbani. Nilipokaa tu pale nyumbani, najisikia inaendelea kuwa vibaya. Nikaenda hospitali kupima malaria, nikaambiwa sina malaria.
hospitali ya mkoa pale.
Ndio, nikaambiwa sina malaria. Nikarudi tena nyumbani. Kukaa nyumbani tena hali inazidi kuwa mbaya. Jana kaenda kupima tena hospitali. Ila tokea siku hiyo nimedondoka pale, sijala chakula chochote.
Toka umedondoka pale juzi.
Ni siku tatu sikula, yani kila nikinywa maji natapika.
Siku tatu.
Siku tatu nikila chakula natapika, chochote kile ninachokula natapika. Basi kwenda kupima jana, wakaniambia kuwa nina typhoid. Hasa dadangu akanipigia simu akasema, kwa mimi nitakuja huko kuchukua. Kwa jana alifika akanichukua, akanileta huko.
Hizo siku zote ulikuwa pale hospitalini.
Ni jana tu
Jana ndio ulienda hospitali. Kwa hiyo akaja kuchukua hospitalini pale.
akanichukua hospitali. Nikaja huko. Jioni nikaletwa hapo kwa mchungaji akaniombea. Yaani nilifika hapa nilikuwa nashindwa kutembea kabisa, nilikuwa natetemeka sana. Nilifika ameniombea hapa, nikapata nguvu ya kuondoka kutembea mwenyewe yani.
Amen, amen, amen. Na kuhusu chakula,
Kuhusu chakula nilivyorudi jana niliweza kula chakula. Na ambapo nilikuwa siwezi kula chakula. Ila jana nilikula chakula, hata maji yenyewe nilikunywa.
hata maji ulikunywa, kumbe alikuwa hawezi kunywa hata maji. Nakumbuka jana baada ya kumwombea alikuwa na chupa yake ya maji akanywa, ndio akaniambia akasema nimeweza kunywa maji. Ina maana kunywa maji alikuwa hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Amekuja akiwa mgonjwa sana, lakini sasa anarudi akiwa mzima kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani furaha niliyokuwa nayo ni kiasi kwamba nashindwa kuongea. Siku ya jana nilikuwa naumwa, niko pale hospitali wodi ya mwisho, nilikuwa nasikia mapambio watu wanasifu huku, nilikuwa sina amani. Nikamwambia kaka, inawezekana tu, maana niko huyu hapa ni kakaangu amenileta, nimetokea mimi sehemu moja inaitwa Muhenda.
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 Okay.
Naabudu kanisa la Free Pentecost kwa mchungaji Kinyala, jimbo la Mikumi.
Amen.
Kwa hiyo mimi kuumwa huku sijaanza leo, nimeanza muda mrefu sana.
Amen.
Japokuwa nilikuwa nimeokoka, lakini bado shetani alikuwa anaendelea kunitumikisha. Magonjwa kila siku. Yaani wewe ukipita wiki moja hujaumwa basi umshukuru Mungu. Lakini wiki haiwezi kupita. Unaweza kushangaa umeumwa mgongo leo, kesho kinaumwa kiuno. Kiuno kinaacha, yanauma majipu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa siku ya asubuhi jana tukapanga kwamba asubuhi hebu tudamke, kwa sababu dawa nilizokuwa nazo nazotumia nilitumia asubuhi mpaka jioni saa 1. Mbona katikati hapa ni muda mrefu? Kwa hiyo tunaweza tukaenda kanisani na tukarudi. Hapo ninapoona kwanza nguvu kama sina, sio kwamba sijapokea uponyaji. Ninajisikia mwepesi na niko huru. Ila isipokuwa kuongea kwangu kama sina nguvu fulani.
Haleluya, haleluya.
Unavyoniona tangu nije hospitali na siku ya tatu sijakula mimi.
Ulikuwa unasikia maumivu makali kwenye mwili? Tuambie unasikia tena sasa hivi? Maumivu makali ulikuwa unasikia kwenye mwili, sasa hivi unasikia.
Siyasikii kabisa, kwa sababu hata na kama wakati natoka kule mimi nakuja nachechemea, mimi niko mbele nasikia sifa kama naona sifiki vile. Kumbe Mungu alikuwa na kusudi anataka kufanya.
Anasema kikubwa anakosa nguvu katika mwili, sawa? Yohana, hebu kimbia mtafutie chakula kwanza. Ale anasema jana muda mrefu.
Mtafutie chakula, tafuta chakula kizuri anachoweza kula vizuri kabisa.
Kwamba kila mimi ninachotaka kula natapika, kitu chochote kile siwezi kula. Kwa hiyo mimi nashindwa kula hata wanipe nini.
Hapa pia ana kidonda kikubwa sana ambacho sasa hivi anasema baada ya maombi asikii tena maumivu. Alikuwa na maumivu makali, lakini sasa hivi asikii maumivu tena. Maana yake Yesu amemponya, kilichobaki ngozi kujifunika yenyewe hapo tu.
Na hiki kidonda ni cha muda mrefu sana tangu nianze kuumwa, kina kama wiki mbili tatu nyuma zilizopita, sio cha jana au juzi, cha muda mrefu. Vimeuma hivi vidonda, wakaniambia sijui ni mkanda wa jeshi, nimejiuguza, nimechoma sindano, inatokea homa nyingine. Nikasema sasa hapa nafanyaje? Maana natibia vidonda vinakaribia kupona, homa imetokea tena. Nikasema hapa cha msingi, nikamshauri kaka, tukaja hapa hospitali. Lakini hospitali tangu jana juzi, kuna nesi mmoja alikuja, sijajua kama yule nesi ametumwa, kwa sababu yule nesi alivyokuja, sindano alivyokuja, akasema mimi huyu kwani ananijua? Sindano mkononi hapa, zile za kuweka drip, wenzake wanachoma moja tu tayari maji yanaingia, lakini alivyokuja kachoma ya kwanza, kachomoa, damu zinamwagika. Sema kaambia, vipi, mbona unatoa? Usiwe mkali wewe, tulia hivyo hivyo. Kachoma tena, katoa tena. Nikasema unaniumiza sasa, mara ngapi? Mara ya pili unatoa. Akasema sasa wewe ndio unajifanya unajua, mimi ndio ninayejua. Wewe tulia, mimi natafuta mshipa. Unafikiri kutafuta mshipa rahisi? Niliumia sana siku ya juzi ilikuwa, kachoma tena kama tilipu 4. Kwa kweli niliumia, damu hapo zilitoka nyingi sana. Nikasema sasa mimi afadhali ingekuwa ananijua ninakotoka, sema labda na kisasi na mimi, lakini mimi hanijui, mbona huyu. Leo tena asubuhi wakati tumepanga tuje wapi huku, nikamwambia sasa, jamani, nyinyi mnanipa dawa mimi nakula, lakini mimi mbona sili? Sasa hizi dawa zitaniua mimi, na dawa nakunywa, nikijaribu kula kitu chochote sina uwezo. Wakasema oh, basi tutakutafutia nini, tutakuwekea dawa za nini, za kuongeza hamu ya kula. Basi mnipe asubuhi hiyo hela yenyewe tunakuja nayo tumeishiwa, kila kitu ananiambia nendeni mkanunue. Sasa na basi tumeambiwa tunatibiwa, baadaye tunalipa hela, lakini dawa kanunueni. Kitu hiki kipo, lakini nendeni mkanunue dawa. Hela tumeshaishiwa, tunafanyaje? Akasema sasa hiyo dawa niliyokuambia ufanye nani, nesi yule yule wa juzi ndo kaja tena. Akasema sasa nitawasaidieni tu mimi ndilipo, lakini dawa nendeni mkanunue. Sasa si dawa tunaenda kununua wapi?
Wanangu manesi, Mungu ameeleza hapa kwa makusudi sana jamani,
Sasa sisi
ili wagonjwa wahudumiwe kule hospitalini.
tunafanya nini hapa? Kaka ameshapaniki hapo. Nikamwambia wewe kaka usipaniki. Ukipaniki ndio umeshaniua mimi. Kwa sababu ukishapaniki yule yeye akipaniki anaweza kanichoma mimi hata sindano ya sumu. Wewe unasema hamna, unambembeleza nini? Sasa huyu mimi sanihudumia mimi, anakuja ananichoma sindano ya sumu. Na mimi nikawa namshauri twende kanisani bwana. Hapa wewe usimjibu kitu chochote. Dawa zile kama akasema sijui dawa zipo mle ndani hawataki kutoa. Wasema nendeni kule basi kwenye duka fulani hivi la msaada, ukaulize dawa hizo zipo. Kakaangu kaenda kule, hela yenyewe hatuna, anaenda kule katuambia za msaada, kwamba basi tutapewa bure. Anaenda kule anaambiwa hapa dawa hamna. Sasa dawa hizo za msaada tunapata kwa nani? Ikabidi yule nesi kasema bwana shauri yenu. Nikasema kaka achana naye. Hapo mimi ninachokiona mimi, twende kanisani, kutoka kanisani nyumbani, ila usiongee kaka kitu chochote.
Halo, unaona ametabiri uzima eh? Anasema tukitoka kanisani wapi? Na ndicho Mungu alichokifanya.
Ndipo hapo nikamwambia kaka twende kanisani, wewe utaweza? Nikamwambia mimi nitafika bwana, hata kwa kutembea na mikono nitafika, twende. Ndio tukaondoka. Kufika hapa mimi siwezi kuongea kwa kweli, mimi ni mwepesi, nimepona, ila huyu kutokuwa tu unaona kama siwezi kuongea, Nafikiri kwamba kwa kweli hamu ya kula sijala, hata toka nitoke nyumbani siku inakuwa siku ngapi sijakula.
Chakula.
Kwa hapo ukiangalia mimi naweza nikafika hata wiki sijala. Yaani natumia labda unipe juisi yenyewe nikinywa kidogo tusimalize, unaweza ukatapika.
Mungu amekuweka huru.
Nikaona hapa hospitali ni mateso, wafu mimi sijakula, wanishindisha shindano namna hii, nitaishi kweli mimi? Twende kanisani. Na, yaani siwezi kuendelea. Nakushukuru sana mchungaji, kwa sababu siku ni
Amen. Tuambie nini kilitokea wakati umekaa pale maombi yameanza, unajisikiaje wakati umekaa pale wakati maombi yameanza?
sijajielewa tu, mimi nimejisikia kwamba kama nguvu imenijia imenichukua, napiga kelele sijielewi.
Ujielewi. Makofi mengi, vigelegele vingi kwa Yesu. Mungu amemweka huru na hiki kidonda ndani ya hii wiki inayoanza kesho.